Naam, hujambo na karibu kwenye sehemu ya Pitapita za kwangu. Mi hapa ni VMM kipenda Victor Mandala. Nikafika katika maeneo kadha wa kadha na make sure umesubscribe, click notification bell, copy the link and share, weka comment yako pale na Mungu akutenda wema. Naam, kafika katika maeneo kadha wa kadha na niruhusu nianzie katika eneo la wapi? Naam, eneo la Narok mjini. Narok mjini kuna buda mmoja hapa alichemka katika hoteli ya mji huu alipopigwa picha akiwa pamoja na kimada, kisha picha hiyo ikasambazwa kwa mkewe. Duru zinasema kuwa mzee aliingia hotelini akiandamana na kimada huyo mwenye umbo la kuvutia ajabu, wakaketi na kuitisha mapochopocho. Naam, mara nyingi nawaambia hivi, ni vyema tu kuwa mwaminifu. Sasa huyu alijificha akaenda hotelini akijua kwamba hajui, kumbe kuna watu wakampiga picha na ikafikia mke wake. Yafanywa kwa giza yatawekwa wazi. Kwa hivyo fanya tu ukora ukora wako huu, siku moja utaanikwa tu. Kwa hivyo the best thing, kuwa mwaminifu kwa ndoa yako, kuwa mwaminifu, la sivyo haya, sema siku za mjanja ni 40, siku za mwizi ni 40, utapatikana tu. Na siku ya nyani kushikwa miti yote huteleza. Nikatoka kule basi Narok nikavuka mpaka eneo la Southlands hapa jijini Nairobi. Southlands Nairobi, kuna kidosho mmoja aliyekuwa kiongozi wa kwaya ya vijana katika kanisa la hapa aliachishwa kazi hiyo mara moja alipojitosa katika ulevi. Kulingana basi na habari ni kwamba mwanadada huyo alizama kwenye ulevi wa kupindukia bila kujali wadhifa wake kanisa. Wewe ni kiongozi, yani wewe unaenda kanisani, hii wokovu imekuwa ni ya pasta. Ati pasta ndiye ameokoka, pasta kama hayuko ni kufanya vitu vya ajabu ajabu. Tuache kuokokea pasta. Okoka ni wewe. Siku ya mwisho Biblia inasema kwamba wawili watakuwa wamelala pamoja, mmoja anyakuliwe mwingine abaki. Watakuwa shambani wa pamoja, mmoja anyakuliwe mwingine we. Fanya tu ukiritimba kwako. Hata kanisani watakuwa kwenye ibada, Yesu akirudi wakati huo, wengine wanyakuliwe wengine wabaki. We usio miongoni mwa wale wa kubaki, ndio utajua hujui. Utaignite meno yako. Haya. Haya. Usiseme sikukwambia. Naam, nikimalizia pale nikafika eneo la Mombasa mjini. Mombasa mjini kuna demu mmoja alionywa na wenzake akome kuchepuka na bosi, kwani tabia hiyo itaishia kwake kufutwa kazi. Na kidosho huyo na shoga zake walikuwa wakijivinjari katika klabu moja alipowafichulia kuwa, yani wewe una furaha tunaambia wenzako, unajua bosi wangu ndio mshikaji eti. Uko na furaha tu nasema hivyo. Na huyo bosi ana familia. Kwa hivyo unaharibu ndoa wenyewe. Siku itajulikana. Wewe ndio utakuwa mbaya. Wewe ndio utafutwa kazi. Walikuwa wanakuambia ukweli. Na nafikiria tuwe na marafiki kama hao kutuambia ukweli. Ukifika mahali unafanya ujinga, unajienga, oh unajua mimi. Hey, kuna vijana wanajivuna mimi nakunywa pombe nyingi sana. Pombe nyingi hiyo ni shida, unajiletea magonjwa. Ambiwa na marafiki, pata marafiki wa maana, wakwambia acha kuje. Kuna watu wanakaa mahali wanajigamba vile anakunywa chupa nyingi. Chupa nyingi, vile anajigamba vile ako na mademu wengi. Mademu wengi, ugonjwa, utakufa. Haya. Mwingine ndio huyo ati na bosi. Bosi ni mwenyewe. Utaua, utapigwa risasi. Haya. Siseme si kwambia. Victor leo unaongea vikali na unakwambia ukweli. Haya, ni kama nimalizia nao la Diani kule Kwale, ambapo basi yasemekana kwamba vipusa waliokuwa wakipiga soga kijiweni waligawanyika iwapo ni sawa kuendelea kumpa mpenzi, yani kuendelea kuwa na uhusiano na mpenzi wa zamani. Yani wewe umefika mahali umeachana na yule mpenzi, kuna mchumba unapanga kuolewa naye, alafu ndio huyo mnaanza kuongea na mpaka wanatofautiana, inakuwa ni debate, wana debate eti ni vizuri kuendelea kuwa na uhusiano na ex wako surely, alafu mpaka wanafika wanazushiana. Ulimwengu huu tunaelekea wapi? Mungu atusaidie tu, Mungu atusaidie tu. Yani kama wakina dada wanaweza hiyo ndio gumzo wanaongea mpaka wameileta mpaka kwenye pita pita sasa. Mungu atusaidie. Kama mwaminifu, mtumikie Mungu kiuaminifu, itakuwa la sivyo utajipata pabaya, usiniambie. Ni nyakati za mwisho pia, kumbuka. Ni kwenye pita pita za kwangu, mimi hapa ni VMM, nawapenda sana. Make sure umesubscribe, click notification bell, copy the link and share, na weka comment yako pale, na Mungu akutende wema. Bye bye, God bless you. Subscribe. I love you.